Sijui kama mmeona hiyo video ya Akothee akitusi cameraman wake, yet because alinunulia cameraman wake hiyo kamera, a $250 cameras, something to do with it. Hivyo ndivyo wamesema. But huyu cameraman wake amesema hajawahi lipwa for the 2 years amekuwa akifanyia Akothee kazi. Niko na hizo WhatsApp messages ambazo Akothee ameweza kupost akisema zi. Nyinyi hamuelewi. Huyu cameraman alikujanga hapa akaniambia anataka kazi, anataka nimpromote, anataka nimfanyie hivi. Mimi kama mama nikajifanya mtu mzuri, nikamnunulia kamera, nikampatia, nikamwambia hii kamera kuwa ukifanya nayo kazi huko nje, lakini mimi nikihitaji unifanyie kazi utakuwa ukiifanya free of charge because nimekununulia kamera for a longer period, ili uweze kurudisha ile pesa nilitumia kukununulia kamera. So nikaa kusaidiana 50-50. Lakini huyu jamaa ambaye aliweza kununulia kamera alisemanga zi, mimi nikishapata hii kamenje, huu mtu because anachukiwa kwa internet, nitaenda huko and I will not take care of it. Hapo ndipo drama ilianzia. So let us check out the first message ambayo ilikuwa hapa. So huu cameraman alisemanga no, ati no, Felix, your family insulted me, wanted to ruin my reputation, especially your mother owes me a public apology. So huyu cameramani anaitwa Felix. Alafu Akothee akamwambia that was total bullshit. Sasa huyu sasa jamaa akarudisha akasema mam, akimaanisha Akothee. Wacha tutoe hiyo jina mam, tuseme Akothee because it is so stupid for a grown ass man to be calling everyone akipata nya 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 nya. We umbo we, kuja hapa. That one is for you. So amesema Akothee, I know and understands how you felt. I'm responsible for this and I'm pleading with you for a last chance and let us handle the matter with one on one talk. I know it is something ain't easy with you to just take it like that. I know and understands my truthfulness witnessed by God. That's why I have always thought of coming back to you and I won't get tired of. Things happen and misunderstanding, alafu vizungu mingi, alafu akasema mimi nataka tu nikufanyie kazi. It has been my long term dream. Hata siku nilikuja auditions at Rongo University. Oh, Rongo Place. Sikulala, it was my first time meeting you physically. So ilikuwanga dream ya Felix kufanyia Akothee kazi, but ni kama familia ili take over, wakaanza kuonyeshana venye hawapendi Akothee because anavalianga venye anataka. Maybe or maybe not. So Akothee akamwambia, I expect a public apology from your family, especially your mother, for insulting me. If not, just get lost. Alafu sasa Felix akarudisha, may I hype for you in case you will be performing. Anaitwa Akothee Mr. Dick. Amen chenyi kanyo. So hii ndivyo Akothee alikuwa ameandika kwa social media. Ili for those ambao hamjaelewa hadi saa hii mahali hii vurugu ilianzia, let us listen to Akothee story first. Hapa ndipo inafaa kuwa ikibamba. Sometimes I sit down and remember the situation people have dragged me into and I just laugh. This one was a special case. Their son was my dancer, yes, a grown man in his late 20s. Then one day he was arrested over a defilement case involving a minor. Suddenly, the entire family remembered I existed. I tried to understand the situation and even considered intervening. Then I realized everybody wanted something from me. The police wanted a piece of me. The family wanted a miracle from me. And somehow I was becoming the main suspect in a story I was not even a part of. Before I could process What was happening. The mother gathered her squad, switched on the camera, and recorded herself crying, "Akothee, I want my son. Then they sent me the video on WhatsApp with threats that if I didn't get Felix out of jail, they would post it online. I waited. I waited some more. I got tired of waiting, so I posted it myself. Why? Because they were taking too long to decide when to post it. And since they didn't have followers, I generously donated mine. You are welcome. The funny part is that everyone was behaving as if I was the judge, the police commander, the lawyer, the prosecutor, and the president all at the same time. Then I remembered something very important. I don't even own a dick. A dick. How did a grown man's romantic decision become my emergency? Some of you see Akothee and think a lawyer, police officer, judge, children's officer, pastor, social worker, prison warden. Meanwhile, I am just trying to drink my tea in peace. Amen chien kanyo, some battles are not mine. Kama hujaelewa hiyo story hadi hapo, wacha nikuelimishe kidogo. So Felix ambaye alinunuliwa kamera, alinunuliwa.
Shule ya upili ya utumishi huko
I have the screenshot. So wacha nikuonyeshe venye ilianzia. So Felix alisemanga, "Happy birthday ma'am." Alikuwa anaita Akothee ma'am. "Hey madam boss, nilikuwa naomba kazi yoyote ya photography ama video. Hello son." Akothee akajibu, aha, alafu akampigia simu, alafu akatext tena. Then akamwandikia hii message: "I sincerely thank you for giving me this job opportunity. I am truly honored and deeply grateful for the trust and confidence you have placed." Eh, huyo ni mjaka. Hii kizungu yote ati anaambia Akothee, "Asanti sana kwa kunipatia hiyo kazi." Au sasa Akothee akamwandika, "Great, great, welcome my son." Alafu saa akamwandikia, "Kesho napanda gari saa ngapi?" Aha. Alafu sasa tukaona the next conversation: "Don't harass me with phone calls." Sasa huyo ni Akothee. Alafu sasa akamwandikia hapo, "I am very busy person. Just organize yourself and travel tonight. Okay. You told me." Sasa huyu jamaa ameanza sasa kusumbua Akothee, anamuuliza, "You told me utanitumia fare. Good evening. Niko tayari sasa kwenda kupanda gari. Received." Alafu sasa akafika Lavington Mall, fourth floor. Alafu akaambiwa ukifika hapo upigie the managing director. Alafu sasa tunaona ambapo alinunuliwa kamera, a Canon 250D. Alafu ilikuwa na speedlight ya Godox T685 2. Alafu sasa tunaona battery na charger. Aya, alafu akanunuliwa memory card ya 128 GB, which is cool. Alafu akaandikiwa hapo price. Sijui kama mnaona. Ningetaka muone hiyo. Very important. Alinunua hizi vitu zote. Speedlight ilikuwa ya 15,000. Strap ya kamera 7000. Speedlight battery ilikuwa ya 3000. Kamera Canon 5D Mark IV ingine 312,000. 312,000. Total inakuja 344,000. Sasa hizi ni zile vitu huyu jamaa anaambia Akothee amnunulie ili aendelee kufanya na kazi. Sasa Akothee akaandika hapo chini, "This is how I invited problems into my life. Sometimes I sit and wonder why." Yaani akafanya hizi vitu zote alafu akatokwa. Hey.
Hey!
Sikiza, hata sahii ukiniambia
Ni kama niko na video.
Sikiza, hata sahii ukiniambia, sikiza, hata sahii ukiniambia.
Sasa huyo jamaa alikamatwa. Yaani mtu anakupatia, anatumia 312,000 ama 342,000 alafu unamtoka. Watu, wacha niwaambie kitu moja. Do not be good to people. Be bad. Hii ni message ambao nataka kwanza especially men to hear. If you are a man and you are watching this, do not be good to people. They'll take advantage of you. They'll turn you to be a devil. And they will forget all the good things that you have ever done. I can use a good example of Karangu, and I can use of other particular good people who were turned evil in the eyes of public. Others are evil, I know. Kuna watu evil generally kaa Kiengei na Munajomo, those are evil naturally. Hao hawajai kuwa watu wazuri. But mtu kaa Karangu haizi. That guy, I have seen him helping people genuinely. Yeah.